Kupitia Star Extension ndo sehemu pekee ambayo naweza nikakushukuru kwa sababu umesubscribe na umeonyesha kwamba wewe ni mtu wa thamani kwetu. Na mimi pia nichukue fursa hii kukukaribisha vizuri sana. Mimi naitwa wako, niko na ndugu yangu Baraka, na hii leo bwana tuko katika exclusive interview na mama yetu, moja kati ya wanamama hodari kwelikweli. Jina lake ni mashuhuri sana, inawezekana umeshalisikia sana, lakini inawezekana pia vile ambavyo anavisimamia vimekuburudisha sana. Naitwa Asha Baraka, ni mkurugenzi mtendaji, sivyo? Sivyo ndivyo, wa Twanga Pepeta The African Stars Band. Jina kubwa sana li mama, heshima yako.
Salama tu.
Habari za majukumu.
Salama tu.
Hii ni kwa mara ya pili tunakutana mimi na wewe. Ukiachana kwenye mihangaiko, lakini kufanya mazungumzo mimi ni kwa mara ya pili hii. Niambie maisha yanakwendaje moja kwa moja town, mizunguko na mambo mengine pia.
Maisha, kazi zinaendelea.
Tuambie mafanikio ya Simba Queens. Wewe ni moja kati ya part ambayo inakamilisha safari nzima ya ni Morocco nafikiri, kitu kama hicho.
Simba Queen wanaendelea vizuri. Na wako kambini kwa ajili ya kujiandaa kwa mara ya kwanza, wanaingia kucheza klabu bingwa ya Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wako kambini na sasa hivi wako njiani wanaelekea Iringa kwa ajili ya kambi kabla ya safari yao kwenda Morocco kwa ajili ya kucheza mashindano, ila kwa hiyo mashindano itakuwa ni mara ya kwanza. Wanaweza. Mimi ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Kwa hiyo kwa kuwa ni mwanamke na Simba Queen ni mchezo wa watoto wa kike, kwa hiyo mara nyingi nakuwa nawasimamia na washauri ili tuweze kwenda mbele. Ndio majukumu yangu hasa.
Ukizungumzia wanawake ambao wako success Tanzania, Asha Baraka nafikiri ni moja kati ya wanawake hawa ambao ni mfano wa kuigwa. Inawezekana pia mafanikio ambayo wanayapata Simba Queens sasa hivi kuna asilimia nyingi sana za mawazo yako ama kujaribu kuwa inspire kimawazo na kwa aina nyingine yote labda.
Mimi nawashauri na kuwasimamia. Unajua na watoto wa kike lazima wawe na watu wazima wa kuelekeza nini wafanye, na wakati mwingine naishi nao kama mama. Naishi nao kama mama, nawaambia hii ni fursa ambayo wamepata ya mpira wa mguu, kwa sababu mpira wa mguu mara nyingi ulikuwa wakicheza watoto wa kike wanaonekana kama vile sio stahiki yao kucheza ule mpira wa miguu, lakini kwa lazima uelimishe, na ile ni maisha yao, wanapata ajira pale, wanapata mikataba mizuri, wanapata mishahara mizuri, wanaendesha maisha yao kama ajira nyingine ndani ya nchi yetu.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wana utofauti sana na ni kutokana na kuwahi kumiliki bendi, lakini pia inasemekana pia ni moja kati ya watu ambao wakiamua kunuia kufanya lake linakamilika hivyo moja kwa moja. Sasa hivi tunaona kuna watu wengi sana wanajaribu kumiliki wasanii, labels tofauti tofauti, lakini inatokea wasanii wanashindwa kusurvive ndani ya lebo, either msanii anakuwa ni mkorofi ama management. Wewe ni mtu ambaye umeshakaa na wasanii kwa miaka mingi sana, japokuwa ni kwenye muziki wa bendi, lakini wote ni wasanii hawa hawa. Uliweza vipi kuwin na wengine wa sasa hivi vijana wetu wanashindwa wapi kuwin katika hili?
Unatakiwa uwasimamie kwenye maamuzi ya ambayo ni ya utendaji kazi, uwasimamie na kuwepo na nidhamu, na kabla ya kufanya kitu muwe mmefanya makubaliano kwamba mimi nafanya hii kazi, na pia uipende. Kazi yote kama ukuipenda utaivuruga. Kwa hiyo lazima mkubaliane, mkae chini, mzungumze. Tunafanya kazi kwa lengo letu, ni lengo la maisha yetu kusonga mbele. Hatufanyi kazi ili tuende nyuma, au hatufanyi kazi ili tugombane au tulete mtafaruku kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ili tuweze kusonga mbele, tuweze kuendesha maisha yetu.
Inawezekana pia labda uwiano wa umri ama wote kuwa vijana, inawezekana ni tatizo pia ambalo linafanya watu wanashindwa kuongozana.
Hapana, sio tatizo. Kwanza unapokuwa kijana ndio nzuri zaidi. Unapokuwa kijana itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kijana anakuwa kwanza ni mdogo, alafu anaelewa, alafu hana majukumu yale makubwa makubwa. Mfano kijana kama wewe huna majukumu, huwezi kusema kwamba wewe utashindwa kufanya mziki kwa sababu una majukumu ya nyumbani, huna watoto wanne au watano, huna wake wawili au watatu. Sana sana unaweza kuwa na girlfriend, ndio mahusiano yenu. Kwa hiyo kijana ana nafasi kubwa sana ya kufanya mziki wa aidha uwe bongo flava, uwe taarabu na uwe na ni mziki wa dance. Kwa hiyo kijana ana nafasi kubwa sana. Kwanza anakuwa anaelewa zaidi.
Lakini ukishaingia kwenye familia ni tatizo linakuja.
Kisha ingia familia, ndio maana utaangalia mara nyingi wanakuwa na majukumu mengi. Ukishaingia kwenye mziki wa nani, Kwenye Bongo Flava au muziki wa dance, utakuta mara nyingi wale hata kukaa na familia zile, muda mwingi unatakiwa kazini, lazima ukae na familia ambayo inakuelewa. Au uwe na mahusiano ambayo yanakuelewa, au uwe na ndoa ambayo nyie ni wanandoa ambao mnaelewana, mmekubaliana kwamba mfanye kazi ya muziki. Kwa sababu unaweza kurudi saa 11 nyumbani. Wewe umeolewa, una familia, muziki umeisha saa 10 na ingie mpaka ufike nyumbani saa 11. Mwenzako anaweza asikuelewe. Na ndio maana ukiangalia wengi wanaofanya burudani hawana waume.
Mama, maneno yako mazito sana. Natamani nijue moja mawazo yako kwenye hili kwa sababu wakubwa mnaona mengi. Sasa hivi tunamuona Nandy na Billnass wapo kwenye ndoa na wana mtoto tayari wameshabarikiwa. Kuna wengi sana wametoa mitazamo tofauti tofauti. Moja kati ya wasanii ambao tulisikia pia walizungumza kwamba da bwana, mimi huko siwezi baadaye sana, ni Zuchu. Alisema kwamba kuingia kwenye familia ni kipaji, inawezekana kidogo ikakutingisha kwenye game. Maono yako wewe kwenye hili, unahisi Nandy amekosea kwenye hatua hii kwamba ni mapema sana?
Kwanza nataka nifahamishe kwamba namuelewa vizuri Billnass kuliko ni Nandy. Lakini Nandy namuelewa pia kwa sababu toka wameanza THT chini ya marehemu Ruge Mutahaba, mimi niko pale THT. Niko mimi THT, mimi waga zamani kila nikimaliza shughuli zangu saa 11 12 lazima niingie THT. Kwa wiki nilikuwa lazima niende aidha mara mbili au mara tatu. Kwa sababu wakati naanza haya mambo ya muziki, mimi na Ruge tulikuwa tunakaa milango tunatazamana nyumba zetu. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa ni marafiki wakubwa, ni watu ambao tulikuwa watu wa karibu sana. Kwa hiyo nawaelewa vizuri wale wameanza toka wadogo, wako pamoja.
Serious?
Wako pamoja, wameingia THT, walikuwa pamoja, wamejifunza mziki pamoja. Kwa hiyo katika kapu au ndoa ambayo sina mashaka nayo ni hile. Na Billnass mimi namuelewa vizuri, ni mtu ambaye ni mvumilivu. Kwa hiyo anaweza akaiongoza nyumba na ikaenda mbele. Namuelewa vizuri Billnass.
Neno moja kwa wale ambao wanaongea mengi alafu hawafahamu na ndio kwanza leo wamesikia kitu kama hiki exclusive kutoka kwako.
Huwezi kuwakataza tu kuongea, kila mtu ana mtazamo wake kuhusu wasanii, na usipoongelea serikali nchi, cha kwanza utakiongelea serikali, cha pili utaongelea michezo Yanga na Simba, cha tatu utaongelea aidha Bongo Flava, mziki wa dansi, film, unaona Bongo Movie yani, pamoja na taarabu. Kwa hivyo vitu lazima viwepo kwenye mitandao kila siku continuous.
Una uhakika wataendelea kusurvive?
Kwa hiyo lazima watu waongee, na huwezi kumzuia mtu kuongea. Leo mtu anaweza akaamua tu ngoja niongelee Bongo Movie, akaongea kwenye mtandao. Kesho akaja akaongea Bongo Flava, na akaongelea wasanii wakubwa. Ni kila siku matukio ili mitandao iweze kwenda, na dunia sasa iko kwenye kiganja. Kwa hiyo lazima mitandao iende, na mitandao watu wachangamke, watu wapeane habari, watu watibuane mle, watu wenye kuchambana wachambane mle, wambea wako mle hawakosekani, kina Juma Lokole. Ndio hivyo maisha yanaenda mbele. Machawa hawakosi. Yani ndio hali ya maisha, huwezi kuwakataza.
Kuna watu wanajiuliza pengine kwa nafasi yako jinsi ambavyo ilikuwa kubwa na watu sasa hivi wanaona kama muziki wa dance kidogo umefifia.
Na silipendi hilo neno kwa sababu muziki wa dansi haujafifia.
Samahani.
Silipendi hilo neno kwa sababu mnalazimisha kusema muziki wa dansi umefifia, wakati muziki wa dansi uko juu na umesimama.
Kwa ambao wanajenga hii fikra.
Kwa hiyo sipendagi interview za namna hiyo. Sipendagi interview za kumkandamiza mtu. Napendagi interview za kufanya mtu asogee mbele.
Pengine kuna watu wana mafikirio haya wamejenga kwenye vichwa.
Wako wana muziki hata Bongo Flava wako waliofifia. Naambia Bongo Flava wangapi wanawika nchi na wangapi wanafanya matamasha nchi kwa mwaka wanafanya mara ngapi? Muziki wa dansi wanafanya continue. Wanaanza Jumanne mpaka Jumamosi au mpaka Jumapili. Sasa utasema umefifia. Wao watu wanataka kulazimisha kumfifiza mtu. Kwa hiyo interview za namna hiyo siwezi. Wale wa muziki wa dansi wana midomo, wana miguu, wana macho, wanafanya nini, wanakula, hakuna anayelala na njaa. Na hakuna anaenda kuomba kumgongea mtu.
Tufute hiyo kauli.
Kwa hiyo wafute hiyo kauli, including na wewe mwenyewe ufute hiyo.
Mama anaongea tufute hiyo kauli Baraka. Tufute hiyo kauli. Okay baba, hiyo kauli imefutwa, ifutwe moja kwa moja.
Kabisa.
Sawa sawa. Sawa. Tuzungumzie sasa hivi sasa kwenye rotation ya muziki wa Bongo Flava. Haujawahi kufikiria hata siku moja kujaribu labda kutia mkono huko mama?
Huwezi kuwa na unafanya kila kitu. Unafanya kitu ambacho kile unapenda, ambacho unakisimamia. Unaona? Bongo Flava imekuja kuika kabla ya muziki wa dance. Mimi nimeanza katika muziki wa dance huko top.
Kwa hiyo lazima niendelee pale pale na kuiendeleza dance. Siwezi kubadilisha, shakuwa mtu mzima, nianze sasa kukimbizana na watoto wadogo wa Bongo Flava miaka 14, 10 na ngapi. Hapana. Nataka nikimbizane na kina Alichoki, Luiza Mbutu, kina Charles Baba. Nataka nikimbizane na wanamuziki wa dance, hususan wale ambao ninawasimamia mimi, wasipate tabu, waende mbele.
Tumalizie huko mwishoni. Kuna mawili tu mama kwako kwa ajili ya kumalizia. Mmoja kati ya vijana wako ambao uliwakuza kuanzia kwenye safari yao, lakini pia ni damu yako, Nasibu. Yani ni mtu ambaye hatuwezi tukakwepa kumuongelea kwa sababu ni yupo katika mkondo wako, si ndivyo?
Namtakia kila heri, aendelee kupambana, aendelee kupigania Bongo Flava, anaendelea kufanya vizuri, kwa hiyo aendelee kupambana na hakika atapambana, hawezi kushuka. Hawezi kushuka. Kwa hiyo aendelee na moyo wake vile vile, na aendelee kuwasaidia wengine, hususan wanamuziki wa Kitanzania. Aendelee kuwasaidia na wala asikatishwe tamaa na mtu yoyote, kama anavyofanya siku zote, aendelee kufanya siku zote. Na yeye mwenyewe anajijua alimetoka kwenye familia ya namna gani, amepata shida, amepata raha. Sasa hivi mwache yale raha, mwache enjoy. Kwa hiyo na yeye aendelee kuwasimamia wenziwe kama anavyofanya.
Hapa katikati kidogo alipitia challenges nyingi sana baada ya wasanii wake wawili kuondoka, yule wa kwanza na wa pili pia kuondoka vile vile. Rayvanny, kuna maneno mengi sana alikuwa yanapelekwa juu yake. Kuna namna yote ambavyo mliwahi kupata nafasi ya kupiga story ama kushauriana, kumpa moyo?
Siwezi kupiga story, naangalia kwa sababu hivyo vitu kwenye muziki, hata kwenye muziki wa dansi vipo. Mimi watu zilianzishwa bendi hapa, zilianzishwa Toti, watu wakabebwa Toti, ilianzishwa Mchinga, watu wakaenda Mchinga, ilianzishwa Extra Bongo, watu wakaenda Extra Bongo. Hivyo vitu msivichukulie tu kwenye Bongo Flava, hata kwenye dansi vipo. Sikinde na Msondo kila siku, huyu anatoka huko anaenda huko, huyu anatoka huko anaenda. Sasa hivi hivi nakwambia leo kuna bongo, kuna Sikinde hizi mbili, sijui Sikinde original na Sikinde sijui kawaida, sijui. FM Academy sasa hivi ziko tatu, kuna ukichukulia kuna FM Academy hao, kuna ya Nyoshi ambayo inaitwa Gobo lakini ilikuwa ni FM, kuna ya Pocho Mwamba ilikuwa nayo ni FM, kuna yule mwingine sijui anaitwa nani, Mule Mule nayo FM. Kwa hiyo hivyo vitu viko kawaida, wala kwanza mtu kama Nasibu, mimi nishazoea kumuita Nasibu kifamilia, kasimama, hawezi kuyumba hata atoke nani. Alafu kinachomsaidia yeye mwenyewe ni msanii, kinachomsaidia ana redio, ana TV, ana uwezo wa kufanya vitu vyake vikubwa zaidi na kuvipromote zaidi, kitu ambacho mimi nilikijutia na nilipigwa pigwa kila nikitaka kufungua redio watu wananizibia kule, wananifichia mafaili, wananifichia nini, mpaka leo nimekuwa hivi sina redio. Na ningekuwa na redio mimi hapa mziki wa dansi usingeshuka hata dakika moja
Ilikuwa ni plani yako mama kufungua radio?
kabisa. Ilikuwa ni plani yangu na sana, lakini walikuja vidudu mtu duniani ya kukosi watu wa kukandamiza, hasa wakisikia mwanamke. Kwa nini awe mwanamke? Kwa tunakandamizwa sana, lakini mpaka kuja wamenikandamiza sana. Kila nikipeleka mimi ni katika watu niliomba redio mapema toka hiyo ofisi iko kule mjini kabisa kule Upanga, hata ile nini mawasiliano pake haijajengwa. Mimi wa kwanza kuomba redio na hela zangu zimeshaliwa pale, zimeshalipia, no refund, sikurudishiwa mpaka leo. Walikuwa wananikandamiza, miji ya wanaume ilikuwa inanikandamiza pale ili nisipate redio, mpaka na mimi nikasusa kuwa na redio. Inshallah naenda hivyo hivyo na maisha yangu yanaenda, maana using'ang'anie kitu sana, uenda kulikuwa na kitu huko mbele ya safari. Lakini yeye ataendelea kupambana, mwenye kutoka atoke. Hata watangazaji si wanatoka wanaingia wanatoka wanaingia wanatoka wanaingia wanatoka, kwenye magazeti hivyo hivyo wanaingia wanatoka wanaingia wanatoka. Hivi vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya entertainment uvichukulie ni kama vya kawaida. Hata kwenye mpira, mpira wote unaingia kwenye burudani, ni entertainment. Sijui umenielewa. Vitu vyote vyenye burudani hizo ni tunaita si ni changamoto.
Hii ni awamu ya 6 sasa hivi, rais ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nafikiri ingekuwa labda imekurudishia nguvu ya kusema sasa okay, sasa hivi ni muda sahihi wa kufanya hii.
Ndio nakwambia, ukisha roho ikisha susa mahali, ikishakuwa nyeusi. So umekandamizwa huko nyuma, roho ikishakuwa nyeusi unaamua tu kufanya vitu vingine. Unaamua tu kufanya vitu vingine. Na awamu hii ya sita Mama Samia, tunaenda tu wanawake, tunasonga mbele.
Tunasonga mbele kwa njia zingine, tunafanya maisha yetu yanaendelea vizuri, na tunamwombea rais wetu uzima na afya tele. Yeye ni mfano kwa sisi wanawake, ili na sisi tuweze kufanya mazuri kwa kumtazama yeye ambaye hakuwaangusha Watanzania na anaendelea kuwajali Watanzania mpaka sasa na hatawaangusha, na sisi hatutamuangusha. Tunasema kila mahali ambapo yupo yeye Mama Samia, na sisi kama wanawake tutatia timu pale, hatutomwangusha usiku na mchana.
Nikushukuru sana kwa time yako mama. Neno moja kwa niaba ya mashabiki wa Simba. Nafikiri weekend hii ndo tunaelekea katika kumaliza kabisa kuifuata group stage. Uhakika mama tunakwenda?
Ya tumuombe Mwenyezi Mungu na watu wana Simba tuombe. Mpira una mambo mengi sana. Tumeshinda ndio Angola kule tumeweza kushinda goli zetu 3-1. Kwa hiyo sisi wote wana Simba kama ilivyokuwa kawaida yetu huwa tunashikana, tunakuwa na umoja wetu, tuendelee kuwa na umoja wetu, tuhakikishe kwamba tusipoteze, tuendelee kusonga mbele na tutashikana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Jumapili tutashinda.
Bana, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jumapili tutashinda. Hayo ni maneno ya Asha Baraka, mama yetu ambaye leo ametupatia time yake ya kuweza kuzungumza naye mengi sana ambayo nilitamani niyafahamu kutoka kwake. Hii ni Star Extension Online Media. Nikushukuru sana sana pia kwa kuweza kusubscribe na kutuweka sisi kuwa namba moja kwako. Mpaka wakati mwingine, nyuma kamera yuko Baraka Bashagi.
Naitwa Asha Baraka, napenda kutazama Star Extension kila siku, na wewe pia endelea kuitazama kama mimi. Asante.